بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Safar mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Kashfu Shubuhat للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. تلفكي قول المصنف رحمه الله قال: والكفار الجهال يعلمون أن مراد النبي صلى الله عليه وسلم بهذه الكلمة هو إفراد الله تعالى بالتعلق والكفر بما يعبد من دون الله، هو الكفر بما يعبد من دون الله والبراءة منه، فإنه لما قال لهم قولوا لا إله إلا الله قالوا أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: أي الكفار يعرفون معنى لا إله إلا الله. Wale makafiri washirikina ambao alitumilizwa kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufaru Quraish walikuwa wakielewa maana ya hii kalima la ilaha illa Allah, makusudio yake Mtume sallallahu alaihi wasallam nini, walikuwa wakielewa. ولهذا لما قال لهم صلى الله عليه وسلم قولوا لا إله إلا الله, na kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia Makuraish wakiwa katika shirki yao, semeni la ilaha illa Allah, qalu aj'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Huyo amefanya miungu yote tunayoiabudu awe ni Mungu mmoja peke yake anayeabudiwa. Hili ni jambo la ajabu. Kwa hapa katika hii aya yaonyesha wazi kuwa walielewa alivyowaambia Mtume sallam semeni la ilaha illallah amekusudia nini. Hakukusudia kuwaambia kuwa Allah ndiye mwenye kuumba, kwa sababu hilo tayari walijua, ama Allah ndiye anayetoa riziki, la hilo tayari walifahamu, lakini walielewa kuwa huyu anachokikusudia kutulingania sisi ni kuwa tuache kuabudu vyote hivi visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuelekeze ibada zetu zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana la ilaha illa Allah walioelewa, na ndiyo maana wakajibu aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Walamma qala lahum qulu la ilaha illa Allah, na alipowaambia waseme la ilaha illa Allah, kadhalika qalu, pia walikuwa wakimwambia a inna latariku alihatina lisha'irin majnun, hivi tuache miungu yetu kwa ajili ya mshairi mwenda wazimu? Tuache sisi kuabudu miungu yetu tunaoiabudu kwa sababu ya mshairi tena mwenda wazimu? Bal jaa bil haqqi, ukweli wa mambo ni kuwa alikuja na haki Mtume sallam, wasaddaqa almursalin, na amewasadikisha mitume waliokuwa kabla yake. Kile walichokuja nacho mitume waliopita kabla yake ndio hicho hicho alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali walikuwa kufar wakijivuna kwa subra waliokuwa nayo juu ya kuabudu hii miungu mingi wanaoiabudu pasi na Allah.
Walikuwa wakimuona Mtume sallam na Allah amwambia in yattakhidunaka illa huzwa, wakuchukulia wewe kama ni kitu cha kufanyiwa mzaha, bali wakisema in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha, amekaribia huyu kutupoteza sisi kutokamana na kuiabudu miungu yetu tunaoiabudu, laula an sabarna alaiha. Wanawajisifu, lau kama si subra yetu tungemfuata huyu, lakini tuna subra sisi. Kwa hiyo wajisifu kwa ile subra waliokuwa nayo katika shirki, wajua kuwa huyu anachotulingania sisi ni kuwa tuache kuiabudu hii miungu yote tunaoiabudu, tumuelekezee ibada Allah peke yake. Lakini sisi tulisubiria kidogo hivi, kidogo tumsikilize, ile kidogo tumsikilize, kwa sababu ya zile hujja zilivyokuwa na nguvu alizokuja nazo Mtume salama kutoka kwa Mola wake, ni hujja zilizo na nguvu, lakini kidogo atupoteze. Alikuwa ndio enda kwenye haki kwa zile hujja namna zilivyokuwa na nguvu, lakini wakawa wajivuna laula an sabarna alaiha. Kwa hiyo walikuwa na subra katika jahli, subra katika shirk, wal iyadhu billah. Fahum fahimu ma'na la ilaha illa Allah wa abaw an ya'tarifu bihi لأنه يلزمهم بترك عبادة الأصنام وهم لا يريدون هذا. Kwa hivyo wao walielewa maana ya la ilaha illa Allah, lakini wakakataa kukiri na kuitamka la ilaha illa Allah. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wajua hii kalima tukiikubali na kuitamka itatulazimu sisi kuacha kuabudu masanamu, na wao walikuwa wataka kuabudu masanamu, hawataki kuacha kuabudu masanamu. Wa inma yuriduna albaqaa ala ibadati alasnam, walikuwa wataka kubakia pale pale katika kuabudu masanamu pale pale. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa hakusema basi mweza kuabudu kidogo masanamu na huku mkubali Uislamu kisha polepole mtawacha. Hakusema hivyo, bali ni moja kwa moja lazima muache hivyo mnaoviabudu pasi na Allah na muelekeze ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya makundi wanaotoka kufanya da'wa wakafika mahali wakakuta watu watufu katika kaburi, eti wakaingia na wao katika hikma ya da'wa, wakaingia na wao na wao pia wakatufu, ili wakisimama pale mbele baada ya swala wakisema Allah ndio Raziq, Allah ndio Khaliq, Allah ndio kadha, alhamdulillah tumeswali salatu alfajr ma'a aljamaa. Maneno yale yale mwajua nyinyi ya kariri yale yale. Kisha lazima tufanye fikra, hii fikra ndo kama hizi. Watu watufu kwenye kaburi na wao washikana na wao watufu kwenye kaburi wafanye shirk, ili wakimaliza swala wasikimbiwe, ili wasizuiliwe kuzungumza. Kwa sababu ukizungumza tauhid ukawaambia wale watu hiki mnachokifanya nini ni makosa, nyinyi mwamshirikisha Allah ikiwa mwafanya tawaf kujikaribisha na huyo maiti, mwamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tawaf ni ibada, Allah ameiamrisha na ameiamrisha mali pamoja tu, waliyatawafu bilbaiti alatiq peke yake, Alkaaba peke yake ndio wafanywa tawaf, wala si sehemu yoyote nyingine. Hichi mnachokifanya ni makosa. Ukisema hivyo katika msikiti ndani kuna makaburi, ukaingia ukamwambia hivi mnavyofanya makosa, utaachwa wewe? Huachwi, huachwi kabisa, hawezi kukubali. Salama yako usipigwe, salama yako usipigwe, utoke salama. Lakini ukiwaambia ukweli katika hili jambo, ujue kitakachofuata ni moja katika imma upigwe, utusiwe nini. Salama salama, yalla, utazuiliwa, zitazimwa zimwa zile maiki pale, kisha uambiwe anda zako bwana, usikuletee fujo hapa bwana. In kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Wahabi mkubwa wewe, utaambiwa wahabi wewe, watu waambia sisi tusiombe maiti. Waombaji wa maiti hao Wana subra kweli kweli juu ya maiti zao, subra. Tutawaomba hivyo hivyo hata mkasema nini, tutaomba hivyo hivyo. Na sisi tutawaambia hivyo hivyo kwa hiyo ni shirk akbar, na tuogopea wengine kufanya mambo kama haya kisha kesho wakakuta mambo mbele ya Allah hawakuyatarajia, wal iyadhu billah, na'udhu billah. Wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, sallallahu alayhi wasallam. قال ولم يجرؤوا أن يقولوا لا إله إلا الله ويبقوا على عبادة الأصنام لأن في هذا تناقضا وهم يأنفون من التناقض. Wale washirikina wa Makuraish hawakuwa na ujasiri wa kutamka la ilaha illa Allah kisha wakaendelea kuabudu masanamu, kwa sababu wakifanya hivyo watakuwa wamefanya jambo lenye kugongana, tanaqud, huku watamka la ilaha illa Allah huku waabudu masanamu. Na wao walikuwa na kibri kiasi cha kuwa hawakubali kuonekana kuwa katika jambo lao kuna nini, kulikuwa na mgongano. Walikuwa hili jambo hawalikubali. Kwa nini tuseme la ilaha illallah kisha tuabudu masanamu? Ikiwa tumetamka basi twende huko, la tuikatae tubakie huko huko, ni moja katika mawili. Lakini hatuwezi kusema la ilaha illallah huku tuabudu masanamu. So, ili waliona wazi kuwa litakuwa nini, ni mgongano baina ya hivi vitu viwili, na ili walielewa wao. في حين أن كثيرا من المنتمين إلى الإسلام اليوم لا يأنفون من هذا التناقض، فهم يقولون لا إله إلا الله بحروفها ولكنهم يخالفونها ويعبدون غير الله من القبور والأضرحة والصالحين بل والأشجار والأحجار وغير ذلك، فهم لا يفهمون معنى لا إله إلا الله. Asema katika wakati huo huo Makuraish walikataa kutamka la ilaha illa Allah, walikataa kwa sababu hawakutaka kuonekana jambo lao limegongana. Vipi tutamka la ilaha illa Allah kisha tuabudu masanamu? Wakati huo huo kuna wengi katika wanaojinasibisha na Uislamu leo ambao hawajali huu mgongano, watamka la ilaha illa Allah kwa herufi zake, lakini wahalifu hii la ilaha illa Allah kwa kuwaabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika makaburi na watu wema, bali na miti na mawe na mengineyo. Kwa hivyo hawajafahamu maana la ilaha illa Allah. Pengine mtu aweza kustaajabu, wallahi mimi nimeona clip moja ya mmoja katika makhurafi wa Tanzania, klipu nzima azungumza kuhusu mti huu, mti wa ajabu, shekhe mkubwa wao. Huu mti hapa ndio tulianza kusoma, huu mti una nini, una baraka huu mti, kwa hivyo taka baraka. Yani hawakutosheka na makaburi, pia miti waipelekea jambo kama hili. Sasa mtu anaweza kusema na miti pia, na mawe na mawe na mawe pia. Katika mji wa Tarim Hadramaut kuna sehemu ina jiwe hivi, ukipita utaliona lile jiwe la ng'ara. Wajua jiwe likilashikwa kila saa lafanya nini? Lawa soft lile jiwe la ng'ara. Eti ile sehemu imewekwa kwenye nyumba fulani ina baraka lile jiwe, ukipita pale fanya nini? Washika pale wajifuta. Hiyo baraka nani aliijalia katika jiwe liko Tarim huko? Nani aliyeweka baraka? Si mfanye hivyo. Ama kaburi lishajengewa, utamwona mtu aenda pale juu ya kaburi afanya nini? Afutafuta kiji. Bali kuna mmoja katika masheikh wao mmemsikia mimi na masikio yangu mwaka wa 2000 ama 2001, kamsingizia sahaba Bilal na kisa kikuthubutu cha uongo kwa alikuja katika kaburi la Mtume sallam akagaagaa, yani akagaagaa kama vile kuku katika mchanga katika kaburi la Mtume sallam. Yule yule Bilal ambaye alikuwa akiteswa na Makureish akisema ahadun ahad, yule aweza kugaagaa kwenye kaburi yule? Mbona mwamsingizia mtu jambo ambalo ni uongo mtupu? Huyu sahaba mtukufu nyinyi asingiziwa jambo kama hili. Kutoka siku hiyo akaitwa Sheikh Gaga. Sheikh Gaga. Sema Sheikh Gaga yajulikana ni nani?
Wala damage tu kila siku. Fikiri nini mihrabu hivi. Jamaa upiga damage mpaka wakawa na vitambi kama mihrabu. Mtu atembea hajui kule chini kuna nini. Hii si sawa hivi. Hawa walingania watu katika kwenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Futa futa. Azzakumullah, kuna mambo wallahi yafanywe ya ajabu sana. Na hili alikatae mtu. Mimi natoa mfano wa kule kwetu kwa sababu haya mambo shayaona kule na nayajua yafanyika. Seyun. Na mtu ambaye toka Seyun atawaambia kuna kaburi imetengenezwa hivi. Kama mwanamke hapati mtoto yuaja pale kisha aeka sehemu yake ya siri pale kwenye ile kaburi ili apate baraka ndio apate mtoto. Na pale Tarim pale ukiingia kuna sehemu ya makaburi hivi, makaburi yote yamejengwa, hakuna tena nafasi ya kuzika maiti, yote yamejengwa. Ukienda utafikiri umefika Manyimbo, ya Manyimbo pale, ama wale waliouawa katika vita vile pale Mbaraki pale, utafikiri tena yao imezidi, maana kumepigwa chokaa. Vile vile alivyokataza Mtume sallam ndio wafanye. Msijenge juu ya makaburi, wajenga. Msipake chokaa juu ya makaburi, wapaka. Alafu kumetapakaa misahafu pale juu ya makaburi. Sasa kuna kaburi fulani mimi nimeona mawe yamekusanyika pale, mawe madogo madogo hivi mingi, mlima hivi. Mwenzangu ambaye kule anaonyesha zile shirki wanazifanya wale watu, ananiambia wajua hii ni nini? Sijui kuna nini. Asema hii ikiwa mtu hana mtoto au hapati mtoto yafanya nini? Abeba mawe kama kokoto vile. Waambiwa beba kokoto. Wewe unataka watoto wangapi wewe? Nataka watoto 10. Mfuko wako utakuwa mzito wewe, wabebeshwa kokoto mfukoni. Huyo tipwa tipwa mtu na akili zako wewe. Wenda wewe mpaka kwenye lile kaburi. Kisha watoa kokoto zako waziweka kwenye lile kaburi 10 hivi. Hizo salamu ushampa mwenyewe pale, atakufanyia mapango mazuri kabisa, wewe utapata mtoto mzuri kabisa. Salala. Kokoto uziweke pale, wewe upate mtoto. Na ziko nyingi, maana yake nini? Wako watu wengi wanatabu waje kuleta pale. Bali kuna baadhi ya vijiji kuna kaburi la kuumwa na kichwa, wenda pale. Kiumwa na tumbo, nenda pale. Saidalia, chemist lakini ya makaburi. Wataka dawa ya nini wewe? Dawa ya hii, nenda pale. Masufi bwana wameharibu kweli kweli itikadi ya Uislamu wallahi. Kharabu al-ibad wal bilad. Kharabu. Yani kumfanya mtu akaitakidi jambo kama hili, si mtafukuza watu katika Uislamu. Mtafukuza watu nyinyi. Yani hii dini ya Uislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia yaenda na akili timamu ya mwanadamu. Hakuna jambo katika Uislamu ambalo lapingana na akili timamu ya mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameujalia Uislamu waenda na ni dini ya fitra. Ni dini yaenda na maumbile ya mwanadamu. Sasa kuna mambo ambayo wayafanya hawa watu hayaendi sawa na maumbile ya mwanadamu, au yana uongo mwingi ndani yake. Yana uongo mwingi ndani yake. Kama kwa mfano nikupe karamati al-awliya. Jana mimi nilikuwa nasoma kitabu cha masufi, sema katika karamati al-awliya, mmoja katika mawali wao. Tuseme tuache karamati, mimi nataka kueleza story hapa. Kuna bwana mmoja, nitaeleza kisa mwanzo alafu ndio nitakuja pale. Kuna bwana mmoja alikuwa yuogelea baharini, kisha akazama kidogo hivi mwenyewe, si ati anzama maji, akaingia ndani yani ya maji, kisha akamuingilia mawazo kama ameoa, kisha akazaa na mke wake watoto kama 6 hivi, kisha akatoka hivi kwenye bahari. Rafiki zake wako nje, akamwambia bwana, mimi nimekwenda mji fulani nikaoa, Na watoto sita, na nahisi kama niliishi naye yule mwanamke miaka 6 na watoto 6 sijui ngapi. Muhimu. Wewe ukiambiwa kisa kama hicho usemaje? Ukubali? Na tena kwambia nenda kaangalie utamwona mke wangu yuko Nairobi mfano. Amezama baharini akitoka atoe hii story. Na tena ukienda utawapata na watoto wangu wako kule. Amezalisha kule watoto 6. Nikikupa kisa kama hicho waweza kunikubalia? Si mimi bwana imamu bwana niko hapa. Wewe wakataa. Hiki kisa sikitoi mimi, ndio hivi huyo walii karamati zake ziko hivi. Yaani sasa kama ukutajua ni walii huyo ana karamata mfanye. Eti kuna walii ameogelea akaingia ndani ya maji akitoka akamwambia wenzake, watu wakacheka. Yaani kuonyesha kama ni uongo. Lakini wakaambiwa hasafirini, wakaenda mpaka Misri. Kutoka Iraq mpaka Misri. Wakamkuta huyo mwanamke na huyo bwana alikuwa nao, na huyo mwanamke akamkumbuka. Na watoto wake wakaona mfanana na yeye kabisa. Tena wakamtambua baba yao kwa kuzama na kutoka. Yani katika akili yake basi kila kitu kimekuwa hapo. Hii ni katika karamati al-awliya wanazozitaja wao katika vitabu vyao. Nikikumbuka nitakuja kuisoma hapa. Lakini sasa kitu kama hicho ukimweleza mtu kuangalia hivi, wewe si wataka kutuletea kali wewe. Hakuna mtume yoyote amfanyie kitu kama hicho. Mfano mitume ambao wampewa miujiza. Hii yenu vipi nyinyi? Hata kuku mwenyewe akizaa yai hatoi mtoto hivyo. Kina binadamu fanya hivyo. Sasa mambo kama haya ukiona yakiwa yaelezewa kwa watu, mutapelekea wengi katika kusema hii ni dini, hii ni dini. Sasa ukipinga jambo kama wapinga karamati al-awliya, wewe karamati al-awliya zipo, lakini si hizo zenu. Hizi zenu ni junun, ni uenda wazimu hizi. Hizi si karamati al-awliya. Mnatunga mambo alafu mnasema karamati al-awliya. Nyinyi kwenu karamati al-awliya mpaka mmoja mumtaja alikuwa akihutubu kile Ijumaa uchi. Mtu yuko uchi akhutubu siku ya Ijumaa, waambiwa wa min karamatihi annahu kana yakhutubu al-jum'ata wa huwa uryan. Tu katika karamati al-awliya alizokuwa nazo alikuwa akitoa kila khutba ya Ijumaa akiwa uchi mbele za watu. Ati huyu asifiwa huyu. Junun wallahi, junun halwasa. Yani watu akili zao sijui zipunguani ya watu. Turudi hapo. Asema fala yakfi at-talaffuz bila ilaha illa Allah duna ilmin bima'naha wa amalin bimuqtadaha. Haitoshelezi mtu kutamka la ilaha illa Allah pasi na kuelewa maana yake nini na kutendea kazi muktadha wake, kile kinachowajibika wewe kukifanya katika ikalima unapoitamka utekeleze, ujue maana yake, usifanye vitanguo vinavyotangua la ilaha illa Allah wa hakadha. Bal la budda min al-ilmi bima'naha awalan thumma al-amal bimuqtadaha. Lazima mwanzo ujue maana yake kisha uitendee kazi. لأنه لا يمكن أن يعمل بمقتضاها وهو يجهل معناها، sababu huwezi kuitendea kazi la ilaha illallah na wewe huelewi maana yake. ولهذا يقول جل وعلا فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. قال فبدأ بالعلم قبل القول والعمل. الله katika hii aya kaanza na ilmu, fa'lam, kabla ya kutamka la ilaha illa Allah, kabla ya kuleta istighfar, kabla ya kufanya amali yoyote, mwanzo ilmu. فالذي يجهل معنى لا إله إلا الله لا يمكن أن يعمل بمقتضاها على الوجه الصحيح. Yule ambaye haijui maana yake la ilaha illa Allah haiwezekani akaifanyia kazi katika namna yake inavyotakikana kufanywa kazi katika njia sahihi, na haelewi maana yake. Qala rahimahullah, fa idha arafta anna juhala al-kuffari ya'rifuna dhalika, ikiwa ushajua kuwa wale wajinga katika makuraish ushirikina wale walielewa maana la ilaha illa Allah, falajab jambo la ajabu, mimman yad'i alislam Wa huwa la ya'rifu min tafsiri hadhihi alkalimati ma 'arafahu juhalu alkuffar au alkafara. La ajabu ni kwa yule anayedai Uislamu lakini haelewi tafsiri ya hii kalima ile ambao wameelewa wale juhalul kafara, wale wameelewa, yeye haelewi. Bali yadhunnu anna dhalika huwa at-talaffuz bihurufiha min ghairi i'tiqadi al-qalbi li shay'in min al-maani, bali adhania kuwa ni kutamka tu zile herufi. Na ndio hapo utasikia baadhi ya watu ukiwaambia kuwa itikadi za mashia ni kufur, akwambia la, wale si wasema la ilaha illa Allah. Ndio wewe ulikuwa tukutafuta, wewe ndio ulikuwa tukutafuta. Hivi mtu aseme la ilaha illa Allah kisha aabudu visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ama atamke la ilaha illa Allah kisha awakufurishe masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au aseme Qur'ani na upungufu, au aseme yote yale wanaoitakidi wao. Mpaka karibuni sasa hivi waanza kutangaza wazi bila kujali, na hili sisi tulikuwa tunajua tangu mwanzo itakidi kuwa Ali ndiyo Allah, Ali ndiyo Allah. Kwa kusema subhanallah ni kama umtaja nani? Ali bin Abi Talib. Haya wazungumza na maklipu ya tembea tu, hata hawajali. Sasa ukimwambia mtu hawa huu si Uislamu na hawa si Waislamu, akwambia lakini si watamka la ilaha illallah, ndio nyinyi ambao wakusudiwa hapa. Alajab mimman yad'i alislam wa huwa la ya'rifu min tafsiri hadhihi alkalima ma arafahu juhalu alkafara. Wale majahil kina Abu Jahal na Abu Lahab walielewa maana la ilaha illallah, huyo hajaelewa. Sababu angeelewa angejua kuwa lazima nielewe maana yake niitendee kazi. Huwezi kutamka la ilaha illallah ukafanya vichanguo vya la ilaha illallah kisha ukabakia kuwa wewe uko katika Uislamu. La, ukifanya vichanguo vya la ilaha illallah utatoka. Na ndio maana katika vitabu vya fiqh pia kukawekwa ahkam zinazofungamana nani na al-murtad. Nini maana murtad? Murtad ni mtu alikuwa Muislamu akatoka katika Uislamu. Ama huu mlango kwenu hakuna huko. Sasa zile sababu zinazomfanya mtu akahesabiwa kuwa amertadi na kutoka katika Uislamu zipi? Ndio hizo ambazo mtu akizifanya yaenda kinyume na la ilaha illallah aliyoitamka. Kwa mfano kina Hallaj na Ibn Farid na wengineo, wale ambao walikuwa wakisema kuwa laita shi'ri haelewi, amechanganyikiwa, hajui afanye nini. Kwa sababu gani? Asema ma fil jubbati illa Allah, huyu aliyeko ndani ya hii jubba ameivaa ni Allah, yani yeye Allah yuko ndani yake. Simafahamu mpaka wakisema anta ana, yani wewe mimi, Allah ndiyo mimi. Huyu asema kuwa Allah yuko ndani yake, bali waitakidi kuwa Allah yuko ndani ya kila kitu, kila unachokiona ni Allah, ashabu wahdatul wujud. Tuchukulie kwa mfano Mayahudi na Manasara walidai kuwa wao ni watoto wa nani? Wa Allah. Waqalat alyahud wan nasara nahnu abna'u Allahi wa ahibba'uhu, wasema sisi ni watoto wa Allah na vipenzi vyake. Simwajua hii aya, Allah aliwaacha waseme hivyo, qul falima yu'adhibukum bidhunubikum bal antum basharun mimman khalaq, nyinyi viumbe tu nilioumba, si watoto wangu. Allah hana mtoto, ta'ala Allah amma yaquluna uluwan kabira. Sasa ikiwa mtu adai ni mtoto wa Allah, Allah amjibu kwa maneno makali kama hayo, waonaje yule anayesema ni yeye Allah? Sasa si muelewa hapa. Huyu anasema yeye ni mtoto wa Allah, hajasema yeye ni Allah. Allah amemjibu kwa maneno makali kama Myahudi na Mnasara. Huyu asema yeye ndiye Allah haswa, yani yuko ndani yake. Maneno ya kufuru. Waweza kuwa sasa wanisikiliza hivi kama aingia kidini, eh? Idha atala Allahu fil umr, nitakuja kuwasomea maneno yao kwenye vitabu vyao. Wasema hivi wao, wasema hivi. Mpaka mmoja katika masufi ya wa Sudani alikuwa akisema ana lil arshi baniha, mimi ndio nilimjengea Allah arshi. Sasa mimi ndio nilijenga arshi. To jamaa, hii dini haya Hivi hivi tutawaeleza Waislamu kwa hao itikadi zao chafu sana. Rudini katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam. Huu ujinga huu mtauacha. Najua kuna wengine waitwaje sasa, hao waitweje hao? Waitwe werevu hao? Hawa ni sufaha. Mtu akiwa afikia itikadi yake itakidi namna hii. Wewe unzaliwa juzi bwana, wewe ndio mjenga arshi ya Allah, wewe unzaliwa juzi bwana, tukujua wewe. Labda pengine amezaliwa wakati wa mkoloni, mpaka leo sema yeye ndio alijenga arshi. Wewe vipi bwana wewe? Mbona wataka kuleta mambo mageni mageni ya ajabu ya wazimu wazimu? Lakini kwa sababu mujtamaa wao uliwawacha watu kama wazungumze maneno kama haya. Lakini lau kama mtu akisema neno kama ile kapigwa bakora moja kisawasawa, atakuja arudi, ah basi mimi ni mja wa Allah. Utakubali kama ni mja wa Allah? Wakati huo Al-Hallaj alipozungumza maneno alikatwa mikono na miguu, akakatwa na kichwa. Wakati huo Waislamu walikuwa na nguvu na khalifa kisawasawa. Wengi walikuwa katwa kichwa kwa itikadi chafu kama hizi, wakizieneza kwa watu, na vitabu vyao viko mpaka leo vimeandikwa matatizo kama haya. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah, hadha min a'jab al-ajab. Saa zimeenda kweli kweli, Allahu musta'an. Acha tutakuja kuisoma hizo. Soma sehemu ndogo sana, lakini wakati umesonga sana, Allahu musta'an. Wal hadithu dhu shujun, al hadithu dhu shujun. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.